Je, ni nani atakataa kwamba Vladimir Putin sio mastermind wa hii dunia? Nani atakataa? Kumbuka, Vladimir Putin huyu ni jasusi wa zamani wa KGB, wakati upande wa pili Donald Trump yeye ni mwanasiasa. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anayechezesha mchezo sasa hivi duniani ulioko ni Vladimir Vladimirovich Putin, rais wa Urusi. Naongea haya kwa sababu gani? Kwa sababu Zelensky yuko ndani ya Marekani. Hii ni mara yake ya tatu. Mara ya kwanza tunakumbuka alienda akaishiwa kufokewa, na mara ya pili alienda mambo kidogo yakawa mazuri, kwa sababu mara ya kwanza alienda amevaa t-shirt na akaambiwa hapana, wakati mwingine unapokuja huku kuja umevaa suti, naye akasema navaaje suti wakati niko vitani? Lakini mara ya pili mambo angalau yakawa yameenda vizuri, na ndipo hapo ambapo tunakumbuka Donald Trump alikuwa amemuahidi Volodymyr Zelensky kumpa makombora ya masafa marefu, ambayo haya makombora yanajulikana kama Tomahawks. Na hizi Tomahawks zina uwezo wa kwenda kilomita 1600 mpaka 2500. Hii ikimaanisha kuwa kutokea Ukraine mpaka Moscow zina uwezo wa kupiga moja kwa moja. Lakini pia ni makombora ambayo yako complicated kidogo. Ndiyo, mfumo wa ulinzi wa Urusi S-400 unaweza kuintercept haya makombora, lakini ni kazi ngumu kidogo. Hii ni kutokana na kitu kinachojulikana kama low altitude flight path. Yanaenda na inakuwa ni ngumu sasa kwa mifumo ya ulinzi kuweza kuintercept kwa sababu yanaenda chini kidogo, yani yanaenda kwenye, yani yako low altitude. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo, kwa sababu mifumo mingi ya ulinzi imetengenezwa kuintercept vitu vinavyoenda kwa kasi alafu ambavyo vinaenda juu zaidi au makombora yanayoenda juu zaidi. Ndio maana nakumbuka Volodymyr Zelensky katika operesheni yake ile aliyoipa Spider Web, mnakumbuka vizuri sana ambapo alilipua ndege karibia 42 za Urusi ikiwemo na mifumo ya ulinzi hiyo S-400. Ni kwa sababu ya hivi drones vimetengenezwa vinakuja kwenye low altitude. Kwa hiyo makombora haya yakawa yako namna hiyo. Sasa hii ni mara ya tatu, kwa sababu kwanza kwenye ile mara ya pili ambayo Zelensky alionana na Donald Trump wakakubaliana, na tayari Donald Trump alikuwa amesaini sasa kuwa haya makombora yaondoke yaelekee upande wa Ukraine. Kielekea huko basi manake huyu Zelensky kwa maana kuwa alikuwa amepewa go ahead ya kuweza kuipiga Urusi, ndio maana yake. Amepewa go ahead ya kuweza kuipiga Urusi. Nakumbuka vizuri sana Donald Trump akiwa anaisifu Ukraine na kumuita Urusi simba wa kuchora. Amwambia kuwa vita ambavyo mngetakiwa muwe mmevimaliza ndani ya wiki moja vimechukua miaka 4. Kwa hivyo na kuiita Urusi kuwa huyu ni simba wa kuchora. Sasa simba wa kuchora huyu Vladimir Putin alimpigia simu Donald Trump kabla Zelensky hajatua ndani ya ardhi ya Marekani, kabla Zelensky hajaingia Washington DC. Wameongea masaa 2.5 Vladimir Putin na Donald Trump, masaa 2.5 wakiongea. Na baada ya kikao hicho ambacho wamekifanya kwenye simu, kwanza Putin alianza kumpongeza Donald Trump kwa kusitisha mgogoro ule unaoendelea pale Mashariki ya Kati. Hilo ndilo lilikuwa wameanza nalo. Lakini katika maongezi yao yote, baada ya kumaliza haya maongezi, basi Donald Trump akaja amebadilisha mawazo kuwa hatapeleka tena makombora haya ya Tomahawks ndani ya Ukraine au hatampa Volodymyr Zelensky haya makombora ya Tomahawks. Na wakati huo huo akawa amesema kuwa anatarajia kuonana na Vladimir Vladimirovich Putin uko Hungary, ndio anatakiwa kuonana naye. Sasa unakaa unajiuliza, huyu ambaye aliitwa Simba wa Kuchora, na leo hii Donald Trump amebadilisha na akasema kuwa hizi Tomahawks tunazihitaji zaidi kwa ajili ya usalama wa Marekani kuliko ziende kwenda kujaribu kupigana ndani ya Ukraine. Ndio kauli ambayo ameiongea Donald Trump. Na wakati huu anawaambia waandishi wa habari kuwa tutakutana na Rais Vladimir Putin ndani ya Hungary. Na ukumbuke Hungary ni taifa ambalo liko kwenye umoja wa NATO na pia vile vile ni taifa ambalo liko umoja wa Ulaya. Lakini waziri wake mkuu Viktor Orban wa Hungary ni mtu ambaye anamkubali sana Vladimir Putin. Ni mtu ambaye mara nyingi sana tunakumbuka na tunajua kuwa mara nyingi sana Viktor Orban amekuwa ni shabiki sana wa sera za Vladimir Vladimirovich Putin, huyu Viktor Orban. Na tayari ameshaanza kuandaa mazingira ya hao viongozi wawili kuweza kukutana. Na Trump amesema ndani ya wiki mbili hivi wanaweza wakakutana nchini Hungary, hiki kisiwa cha Hungary. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa mambo namna yalivyo. Okay, kifupi ni kuwa Vladimir Putin alimwambia Donald Trump kuwa ukipeleka haya makombora ya Tomahawks ndani ya Ukraine, na mimi napeleka makombora ya Oreshnik Latin America. Latin America akimaanisha ni nchi Cuba na Venezuela, kwa sababu haya mataifa ni mataifa washirika wazuri sana wa Urusi. Na Oreshnik manake ikipelekwa Havana au Caracas, manake kuna uwezekano wa kuipiga moja kwa moja Washington DC au kuipiga New York moja kwa moja au kuipiga Chicago moja kwa moja, jambo ambalo linakuwa ni hatari zaidi. Kumbuka nimekuambia kuwa makombora ambayo Donald Trump alikuwa anawaza kumpa Volodymyr Zelensky Tomahawks, makombora haya yanaweza kuwa intercepted na mifumo ya ulinzi ya Urusi S-400. S ni kifupi cha Surface to Air Missiles, na 400 ni kizazi cha nne, na represent au inawakilisha kizazi cha nne. Haya makombora pamoja na kuwa yana complications kama hizo nilizokuambia, low altitude path flight, lakini bado yanaweza kuwa intercepted na mifumo ya ulinzi ya S-400. Tofauti kabisa na Oreshnik. Oreshnik hakuna mfumo wa ulinzi ambao upo kwa ajili ya kuweza kuintercept haya makombora ya Oreshnik, ambayo kupiga kwake ni kama nuclear, lakini yanaweza yakawa yamebeba makombora ndani, mabomu ambayo sio nuclear, ingawa yanaweza pia yakawekwa na nuclear huko ndani. Kwa hili jambo hili unaona Donald Trump nafikiri baada ya kuongea vizuri na Putin na kumwelezea ufanisi wa haya makombora na kumwambia kwa hizo Tomahawks ukimpa huyo kijana Zelensky, na mimi sina shida, nitapeleka Venezuela na Cuba makombora haya ya Oreshnik, tayapeleka huko. Alafu baada ya hapo tuone sasa itakuwaje, kwa maana kuwa Zelensky akijichanganya kuipiga Urusi na Tomahawks, naye Putin atakuwa hana namna ya kuipiga Washington DC au New York au Miami, kupiga na hizo Oreshnik. Ukumbuke Oreshnik hakuna mfumo wa ulinzi ambao Marekani anao wa kuweza kuzuia haya makombora ya Oreshnik, lakini yeye Urusi ana mfumo wa ulinzi wa kuweza kuzuia hizo Tomahawks. Tamara siku zote tunasema ni Marekani pamoja na NATO wanapigana ndani ya ardhi ya Ukraine, wakipigana na Urusi. Kwa Urusi ni huyu Ukraine, Yeye huyu ni wakala tu wa vita. Kumbuka hii ni proxy war ya Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya wakiwa wanapigana na Urusi miaka hiyo yote. Alafu Trump anakuja anasema Urusi simba wa kuchora. Simba wa kuchora kivipi wakati Marekani pamoja na Ulaya mnapigana naye lakini bado hamjamuweza? Na Urusi nimekuambia katika historia wamewahi kukutana na Marekani kama mara 5 hivi, lakini zote hizo Marekani alipigwa. Kwenye hizo zote walizowahi kukutana alipigwa. Mnakumbuka China 1945, lakini mtakumbuka pia vita vya Vietnam, mtakumbuka vita vya Korea, umeona, mtakumbuka vita vya Cuba, vyote huku kote aliwahi kupigwa huyu nani ambaye ni Marekani. Kwa huyu ndiye Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Amemwambia hivyo, ndio maana ikabidi sasa Donald Trump awe mpole, na amesema kuwa makombora haya hata yapeleka tena nchini Ukraine, isipokuwa atakachokifanya ni kukutana na mtaalam Vladimir Putin, au tunamuita baba mtakatifu wa vita huyu, kukutana naye, maana huyu ndiye mastermind wa dunia namna inavyoenda. Asanteni sana wanaukoo Mwafrika, nawashukuru.